Kwa jina naitwa Mr. Masanja Doto Maduhu. Katika taasisi yetu ya Brookside tuna jumla ya wafanyakazi 79 ambao wamegawanyika katika vitengo mbalimbali. Kuna kitengo cha usafirishaji, kitengo cha walimu, kitengo cha utawala au administration, kuna watu wa usafi, kuna watu wa bustani pamoja na watu wa malezi kwa ujumla. Sisi kama Brookside Academy huwa tunaajiri wafanyakazi kwa kuzingatia weledi, uzoefu pamoja na viwango vyao vya elimu. Tunaajiri kwa kupitia michakato yote ambayo inahitajika katika wafanyakazi. Mfanyakazi anaajiriwa baada ya kufanyiwa usaili wa kutosha na kamati maalum ambayo imeundwa na taasisi. Kamati hiyo ndio itakayopendekeza kwamba mtu fulani aajiriwe. Pamoja na kuajiri wafanyakazi bora katika vitengo vyote ambavyo nimevitaja, pia tuna kitengo cha usafiri na usafirishaji wa watoto. Tunayo magari ya kutosha ambayo yanazunguka katika mkoa mzima wa Dar es Salaam. Katika magari yetu pia tunakuwa na wakina dada au maanti ambao kazi yao kubwa ni ku take care watoto, kuangalia wanafunzi katika magari, kuhakikisha kwamba mtoto anachukuliwa nyumbani kwao na kurudishwa, kuchukuliwa nyumbani kwao, kuletwa shuleni na kurudishwa nyumbani kwao akiwa salama, kuangalia pia swala zima la nidhamu na maadili kwa ujumla. Pamoja na kuwa na madada hao katika magari, tunao madereva ambao wote wamepitia katika vyuo ambao vinatambulika na serikali. Hatuchukui tu madereva wa mitaani kwa maana kwamba tunajua jukumu lao kubwa ni kusafirisha watoto kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pamoja na kuwa na wafanyakazi hao katika magari ya shule, shule ina mazingira bora kabisa, mazingira ambayo yanamfanya mtoto aweze kusoma, aweze kutuliza akili yake na kuweza kutimiza lengo ambalo limemleta Brookside Academy. Madarasa yapo ya kutosha, vyumba ni vikubwa ambavyo vinaingiza hewa ya kutosha, madawati yapo ya kuenea pamoja na vitabu vya kutosha pamoja na madaftari na kila kitu. Kwa hiyo mtoto anapokuwa katika mazingira haya anakuwa hana wasiwasi wowote katika swala zima la kujifunza na ufundishaji wake kwa ujumla. Pamoja na kuwa na mazingira mazuri, lishe ni jambo muhimu sana kwa mtoto, hasa ukizingatia kwamba hapa Brookside Academy tunachukua watoto kuanzia shule ya awali mpaka shule ya msingi. Kwa hiyo lishe au chakula ni fakta mojawapo nyeti sana katika swala zima la kumwelimisha mtoto. Vyakula vyetu ni vya Tanzania, hatuna vyakula vya ajabu. Watoto hapa wanakula ugali, maharage, wanakula wali, wanakula nyama pamoja na matunda na mboga mboga za majani. Lakini pia pamoja na kula vyakula hivyo, sisi tunaangalia zaidi Utanzania. Wanakula pia makande, wanakunywa uji ambao unakuwa na lishe ya kila aina. Maana yake unga ambao umechanganywa virutubisho vya aina zote. Pamoja na kuwa na vyakula hivyo, tumezingatia pia swala zima la huduma ya kwanza kwa watoto. Tuna zahanati ndogo shuleni ambayo katika zahanati hiyo yuko nesi wa shule anayetoa huduma ya kwanza kwa mtoto pindi ambapo inatokea dharura ya aina yoyote. Tunatoa huduma hiyo ya kwanza, na baada ya hapo tukiona mtoto anahitaji matibabu zaidi, basi huwa tunawasiliana na mzazi wake moja kwa moja. Mzazi anakuja kumfuata mtoto au anatuelekeza kwamba tumpeleke hospitali gani kwa ajili ya matibabu ya juu zaidi. Lakini pamoja na kutoa huduma ya kwanza kwa watoto, swala la maadili na malezi kwa watoto ni jambo la muhimu sana. Watoto wetu wana vipindi vya dini kwa dini zote mbili. Siku ya Alhamisi asubuhi tunakuwa na vipindi vya dini kwa maana ya kuleta watu, anakuwepo katekista, lakini pia anakuwepo shehe kwa upande wa Waislamu. Watoto wa dini zote mbili wanaingia katika vipindi hivyo bila kubagua. Lakini tunakuwa na guidance and counseling, vipindi vya malezi kwa watoto. Walimu wetu wanawafanyia vipindi hivyo mara mbili kwa wiki. Lakini pamoja na kuwa na vipindi vya maalum madarasani, jambo la kwanza la mwalimu anasisitiza ni swala zima la malezi na maadili, hasa tukizingatia kwamba dunia ya sasa vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia vimekuwa vingi, hasa vikianzia majumbani kwao. Pamoja na hiyo, Kwa vigezo vyote hivyo ukiviangalia, wafanyakazi bora, usafiri ulio bora, mazingira mazuri, vyakula, huduma ya kwanza, malezi kwa watoto, ndiyo maana sasa mwisho wa siku unakuja kupata matokeo yaliyo bora. Bila kuwa na vigezo hivyo muhimu, huwezi ukapata matokeo bora katika ufundishaji katika shule yoyote. Mwaka huu wa 2023 Brookside Academy ilikuwa na watoto 70 wa darasa la saba. Kati ya watoto hao wanafunzi 66 wamepata daraja A bora na wanafunzi watano wamepata daraja B. Na shule katika kata ya Saranga ambayo ina shule 23 tumeweza kushika nafasi ya kwanza, lakini pia tumefanikiwa kupata nafasi ya pili katika manispaa ya Ubungo. Kimkoa wa Dar es Salaam tumeshika nafasi ya 10 katika shule 10 bora. Karibuni Brookside. Natoa wito kwa wazazi, shule ipo Kimara Suka, karibu na mahakama ya mwanzo ya Kimara. Nafasi bado zipo, tunapokea watoto kuanzia miaka 3 kwa ajili ya shule ya awali, na madarasa mengine nafasi zipo kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 6. Karibuni sana Brookside kwa elimu bora na maisha mema ya baadaye ya mtoto. Asanteni sana.